Internet bila kikomo ni kweli au ni hadithi au ni lugha za kibiashara kutushawishi tu wateja? Makampuni mengi ya simu kwa sasa utasikia jiunganishe na kifurushi cha internet bila kikomo cha mwezi mmoja. Ukweli ni kwamba hakuna huduma ya internet bila kikomo. Wanakwambia tunakupa internet bila kikomo, lakini si kweli. Ndani kuna vikwazo ambavyo wanakuwekea wewe mteja, huwezi kujua kwamba kuna vikwazo. Kwenye video hii ya leo na kufichulia siri ambazo ziko chini ya kifurushi cha bila ya kikomo. Kabla ya kwenda kwenye moja kwa moja kukupa siri, kwenye hii unlimited kuna baadhi ya huduma ambazo wao kiasilimia fulani wanaaminika ni unlimited, na kusudia wale watoa huduma ambao wanatoa internet kwa njia ya fiber. Hawa wanaaminika sana, wakikwambia unlimited ni unlimited kweli, lakini kwenye mitandao ya simu hakuna unlimited. Twende moja kwa moja kwenye mitandao ya simu, kuna matumizi yamewekwa. Kuna matumizi ya kawaida, mtu ambaye anatumia kuanzia MB labda 100 mpaka 200. Alafu kuna matumizi ya katikati, ni ule mtu ambaye anatumia labda kuanzia MB 500 mpaka 100 ngapi. Lakini kuna matumizi ya hali ya juu, huyu ni mtu ambaye anatumia kuanzia GB 100. Unapojiunganisha na kifurushi cha unlimited, kwa mfano umejiunganisha na kifurushi cha unlimited cha mwezi mmoja, ukaanza kutumia internet yako kutoka tarehe mosi, ile internet inatakiwa iishe mpaka mwisho wa mwezi. Ukafika hapa katikati labda tarehe 15, 16, lakini ikawa we mtumiaji una fujo la kweli kweli, una download, una upload, unafanya kila kitu, mazogo mengi. Unapofika GB 100, makampuni yanaweza kukupunguzia spidi. Kwa nini? Wakiendelea kukuachia na hilo fujo unalolifanya kwenye huo mtandao, wao wanapata hasara. Ndio maana wanakupunguzia spidi, wanakuwekea spidi ndogo kiasi kwamba huwezi tena kwenda kwenye kasi ile na kutumia ma MB mingi, wao wakapata hasara. Hii ni siri ambayo iko ndani ya kifurushi cha unlimited au bila kikomo. Ukiambiwa internet bila kikomo haimaanishi kwamba ujigaragaze, utajigaragaza, utajiachia. No, kuna masharti ya kudhibiti matumizi makubwa, huwezi kuachiwa huru. Ikiwa ni hivyo, je, internet bila kikomo ipo kweli? Nijibu kwenye sehemu ya comment. Hii ni Zinjibari Technology. Ikiwa ndo kwa mara ya kwanza unaangalia video hii, usisahau kusubscribe, na kama una swali lolote unaweza kuuliza. Bye bye.